Mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazo trendi sana katika mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti mwanadada Kajala Masanja akiwa zake hoteli ya nyota 5 yenye hadhi ya nyota 5, akiwa ana enjoy life, akiwa anafurahia maisha yake mwenyewe. Wanasema raha jipe mwenyewe, usisubiri mtu akupe raha. Lakini Juma Lokole kama vile amekuja kutusanua issue moja ambayo tulikuwa hatuifahamu, tulikuwa hatuwazi nani anampa jeuri hiyo Kajala Masanja kwenda kuenjoy katika hoteli ya nyota 5. Lakini kupitia ukurasa wa Juma Lokole amekuja akaposti video hiyo ambayo ilipostiwa na Kajala Masanja kwenye Insta story, lakini naye alikuja akachukua akaposti katika ukurasa wake wa Juma Lokole na akaandika caption safi kabisa. Aliandika maneno ambayo inasomeka hivi: Kajala wangu, akaweka emoji za makopakopa. Kajala wangu, akaweka emoji za makopakopa. Shepu la Kibantu akiwa zake 5 star hoteli na tajiri nchini. Oh, akiwa zake 5 star hoteli na tajiri nchini. Juma, ni tajiri gani ambaye amempeleka Kajala 5 star hotel? Ni tajiri gani huyo? Tusanue Juma. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma baada ya kuposti video hii ambayo tumemwona Kajala akiwa na enjoy sana sana sana. Yani akiwa ni mtu mwenye furaha. Lakini na sisi tukasema hebu ngoja tushare furaha hii ya Kajala na wanafamilia wetu wa Safi Online ili waweze kutazama moja ya video safi kabisa ambayo imepostiwa na Kajala Masanja, ikapostiwa na Juma Lokole ambaye ni kaka mtu. Tutazama video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii hapa. Lakini baada ya kutazama wadau mbalimbali video hii hapo ambayo na umeitazama, wadau walishuka kwenye uwanja wa komenti wakaandika komenti zao safi kabisa. Mtu wa kwanza alikuwa ni Baba Levo, fundi majumba chawa, baba yake na Levo, alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema lizuri, lizuri, akaweka emoji za makopakopa za kutosha. Juma Lokole akamtagi Baba Levo fundi majumba, baba yake na Levo, akasema sana, yani ni lizuri sana du. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Juma unahangaika kusifia ili umrushe roho Harmonize. Juma unahangaika kusifia ili umrushe roho Harmonize. Mwenzako kashachezea uno msambwada, yani hapo anaona takataka. Akaweka emoji za kucheka. Hivi unajua mwanaume akikukura, hivi unajua mwanaume akisha kukura wewe Juma wewe, akaweka emoji za kulia. Oh, Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema Kajala na Zari kucheza wasahau, maana wazuri mpaka wanakera. Akaweka emoji zake safi kabisa za kunyosha mikono. Oh, wawili hawa banani kucheza waachie wengine, maana ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri mpaka wanakera. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema kabaki kuambiwa wako na tajiri, kabaki kuambiwa ako na tajiri, kumbe. Akaweka emoji za kucheka. Jamani mastaa wa Bongo, tafuteni kazi za kufanya, mambo ya kutegemea mapedeshe yamepitwa na wakati, mtakufa vinywa wazi. Oh, oh, ehe. Mtakufa vinywa wazi jamani. Akaweka emoji za kucheka. Oh. Mambo ya kutegemea mapedeshe, pedeshe ndama. Hayo yameshapitwa na wakati, tafuteni kazi jamani, wadau wanashauri hivyo. Lakini mwingine huyu aliandika komenti yake safi kabisa akasema si ndo tunajua, sisi ndo tunajua jinsi gani ana stress, ila anafanya kama haoni. Akaweka emoji za kucheka.
Sie ndo tunajua, akaweka emoji za kulia, anajifanya kama haoni stress zake, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema dada Kajala mzuri bana, utazani ana miaka 25, wazee uzee mwisho Chalinze, tafuta hela upendeze bana. Uzee mwisho Chalinze, Tafuta hela upendeze. Kajala anaonekana kama binti wa miaka 5 jamani. Alimalizia kwa emoji za kucheka, emoji za makopakopa. Lakini tapeli huyu dada jamani. Oh, huyu dada ni tapeli jamani. Kajala wewe ni tapeli jamani. Oh, wadau hawa jamani. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu naye eji imeshapiga mikono. Sorry, huyu hapa alisema hivi, huyu naye eji imeshampiga kikono, afungue goli atulie sehemu, akusanye hizo shilingi 2 shilingi 3, atafute katoto cha uzeeni, azae alee, umri umeenda, apumzishe sasa huo uchi jamani. Kilomita zimesoma hadi zimegoma jamani, apumue asijefia hoteli huko kwanza. Hapo hana furaha, analazimisha tu ili amdushe roho Makonde, ila ukimtazama kwa umakini ana stresi sana. Oh, atakuja kufia huko hoteli jamani. Wadau hawa wadau hawa. Mimi simo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, basi unatamani ndo ungekuwa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, tajiri gani anashindwa kumhonga hata Du, lakini huyu hapa alikuja akasema, wewe si ulimuitaga Defao wewe? Oh, wewe si ulimuitaga Defao wewe? Juma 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 ulimuita Defao mwenzako jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, si umalaya tu huo jamani, eti yuko zake 5 star hoteli. Hiyo ni sifa jamani, sifa kuu ni kustilika. Lakini mpaka hapo dhambi ni udangaji tu, hana kitu hapo. Lakini huyu hapa miaka 56 ila bado ana ndoto ya kudeti na watoto wa Nandy. Oh, Nandy huyu mtoto wake huyu. Jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Juma bana, kwa hiyo sio kubwa jinga. Juma bana, kwa hiyo sio kubwa jinga tena. Ehe, akaweka emoji za kucheka. Mbinguni utafika umechoka sana kwa unafiki, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema, da hapo Konde bo, sorry, da hapo Konde Boy alikuwa anaibiwa tu. Dem gani huyu, kichwa kama tikiti. Oh, kichwa kama tikiti, shepu basi tu. Oh, Konde Boy, Konde Boy bana, wewe Konde, ulikuwa unaibiwa. Lakini huyu hapa anateseka nyie, Harmonize kimya tu, anateseka nyie, Harmonize yeye yupo kimya, sio mchezo show tena. Oh, show tena sio mchezo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu Safi kabisa, Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kufuatilia habari na umbea wa hapa na pale. Lakini kama hujasubscribe, fanya kusubscribe. Lakini ni Moz Viva ambaye ni presenter wako kwa leo.